Haya mapokezi ya fedha ambayo tulizipokea nadhani tangu mwaka jana zimekuwa zikizunguka tu, hazifunguki. Mara nyingine wakatuambia watazituma kwenye akaunti ya halmashauri ili tuweze kuzipeleka kwenu kule. Wengine watasema watazituma moja kwa moja, lakini zilikuwa zifunguki. Lakini katika kwenye maeneo yenu kule nadhani zitakuwa kwenye utaratibu ambao hazitafungiwa, naamini hivyo. Na baadhi yetu tulishaanza kujenga, kwa sababu kumbuka agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliyepita, sasa hivi mkuu wa mkoa wa Iringa alisema enendeni mkakope vifaa mjenge, fedha zitakuja. Kwa hiyo tukawa wengine wakawa na imani ya kwamba zitakuja, wakaanza kazi, lakini kuna wengine ambao nafikiri kazi ilikuwa haijaanza. Tulipata taarifa hapa kwamba tulikuwa tunalipa kama milioni 200 na kitu kama 84 kwa wale ambao walishaanza. Wapo mpo ambao mlishaanza? Naam? Mpo? Kwa hiyo wengine walishaanza, lakini wale ambao hatujaanza vile vile nafikiri tutaanza na tutahakikisha kwamba tumefanikisha zoezi la ujenzi. Lakini ajenda yetu ya pili ni hiyo ya tunapofika mwisho wa mwaka tufanye stock taking, tuweze kujua mali zetu za halmashauri tulizokuwa nazo katika facilities kwa maana ya zahanati, vituo vya afya pamoja na hizo shule ambazo tunasimamia. Kwa hiyo kwa utangulizi huo mfupi, naomba niseme kikao chetu kimefunguliwa.
Tumepata fedha za ujenzi wa madarasa. Utakumbuka tulipewa taarifa kwamba fedha zinakuja kwa ajili ya ujenzi wa madarasa nafikiri kuanzia mwezi wa kwanza kama sio wa pili. Kwa hiyo kulikuwa kuna uchelewesho kidogo, mambo ya mfumo na vitu kama hivyo, lakini bahati nzuri juzi tukawa serikali tulipata maelekezo kwamba zile hela saizi za safari zitalipwa, na ndio maana nilimjulisha nani hapa, afisa elimu hapa, awajulishe mconfirm kama hizo hela mmezipata. Tumepata 1.3 billion ujenzi wa madarasa, si ndio jamani? Kwa wale ambao mmebahatika kupata hizo hela, rai yangu jamani, mzipokee hizo hela kwenye mfumo. Sasa si mmeshazipokea kwenye mfumo kwanza, kila mtu ameshakata receipt. Ha? Kwanza mmeconfirm kwanza hela zimeingia kwa wale ambao wamezipata. Walimu mmezipata, si ndio? Haya, ushapata hela, kitu cha kwanza you receive, sawa? Unazikatia receipt, unazipokea kule kwenye mfumo wetu wa FAS. Sawa, mmefanya hivyo? Si ndio? Haya jamani, matumizi, angalia kuna muda mfupi sana hapa. Najua kuna wengine tayari mmeshafanya engagement, mlikuwa mmeshachukua vifaa kwa wazabuni, si ndio? Na kulikuwa kuna tension kidogo kwa baadhi yenu. Kwa hiyo please make proper use of that fund, sawa? Si mnajua kuna ukaguzi jamani, tarehe 30 hapa mwaka ukiisha wanakuja wakaguzi wa CAG. Mzitumie kwa mujibu wa maelekezo. Sawa ndugu zangu, na msisahau kukata makato ya kisheria. Hapo nilikuwa na watu wa TRA hapa. Of course walikuwa na wana nani yao pale, wana issue zao za kufuatilia hizi withholding tax. Kwa hiyo please, kifanya manunuzi ya vifaa, hakikisheni makato ya kisheria yote mnayakata. Mnakata withholding tax, lakini pili mnakata service levy. Yaani hiyo ni mandatory, yaani hiyo ni lazima mkate kwa mujibu wa sheria. Sawa ndugu zangu? Na hizi taratibu nyingine zote za manunuzi naomba mzifuate properly. Muingize vifaa kwenye leja, muishi wakati kwa mafundi, wakati wa nani, yaani kila kitu kikae sawa jamani. Si mnajua mtiti mtiti huu msipotumia hizi hela jamani, sio sadaka hizi. Zinataka commitment, na ukiangalia budget yake iko tight. Kwa hiyo ukifanya makosa kwenye manunuzi utajikuta huo mradi umalize. Si mnafahamu jamani? Si mna experience ya nyuma? Changamoto kubwa iko kwenye manunuzi. Kwa please fanyeni research ya kutosha kwenye quotation, mpate zile base rafiki ambazo zitawezesha kuna nini kumaliza hiyo miradi. Sawa? Eyes on. Yaani miradi hii kwa sababu ni ya kitaifa, kwa hiyo ina macho mengi.
Za miradi ni bilioni 1 na milioni 364 kwa hesabu zangu za sasa ambazo zimeshakuja kwenu. Naomba mambo yafuatayo tuyazingatie sana, alafu wengine hawa watasema baadaye. Jambo la kwanza, kwa sababu pesa hizi tulishapewa maelekezo mapema sana, Na tukafanya ule uhabarisho kwa zile mamlaka zetu zilizokuwepo kule chini, alafu kukapita kipindi kirefu cha kimya. Sasa hivi baada ya fedha kuingia, mnatakiwa mzipe tena taarifa zile mamlaka. Mnamjua mtendaji wa kata kama msimamizi na mwakilishi wa mkurugenzi kule kwenye ngazi ya kata na mheshimiwa diwani. Waheshimiwa madiwani, muwaambie sasa rasmi kwamba zile fedha zimeshafika kwenye vituo vyao na tayari shughuli zile, wale ambao walishaanza zinaendelea, wale ambao hawajaanza zinataka kuanza rasmi, wajue. Yaani hapa leo tungebidi tuwe nao hapa, lakini kwa sababu hatuna bajeti sisi, ukiwaita wale waheshimiwa hapa hatuwezi kuwagharamia. Sasa nyinyi muambie, na nakumbuka kwamba tulitoa zile barua za kuwaarifu nyinyi na kulikuwa na nakala za waheshimiwa madiwani, si tulikuwa nazo nakala hizo? Ndio. Na tuliwapatia. Sasa wale ambao hawajawapatia naomba wawaambie rasmi, yaani ikiwezekana mkitoka tu hapa mkirudi kule basi muambie. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili sasa, kwa sababu tunakwenda moja kwa moja kwa ajili ya kufanya kazi, kwa sababu muda tuliokuwa nao ni mdogo, nasisitiza hapa kitu cha kwanza, kuzingatia ubora wa vifaa ambavyo vitatumika katika huo ujenzi. Tofali, sijui mchanga huo, kuna sehemu ilikuwa kuna mchanga unanunuliwa alafu ukiletwa pale unaambiwa bwana, mchanga huu haufai kwa ajili ya plasta au sijui haufai kwa ajili ya nini, unawekwa pembeni, unaenda kutafutwa mwingine. Kwa hiyo tunataka tuzingatie ubora wa hivyo vifaa vyote, nondo zitakazotumika, sijui marumaru, kokoto. Kuna sehemu makokoto yale ya kutengenezea zege, kokoto inakuwa kubwa kama jiwe.
Bwana, kuna vitu
Kokoto inayotakiwa kwenye jamvi basi itumike hiyo. Sasa kokoto inayotakiwa sehemu fulani itumike hiyo, yasije tu mavitu pale ambayo hayana nini, hauna ubora. Na kuna swala zima la milango. Jamani, milango ina standards zake na zinatakiwa standards hizo zizingatiwe. Kuna baadhi ya milango yani ukionyeshwa unasema kabisa kwamba huu mlango haukustahili kuwepo kwenye chumba hiki cha darasa. Sasa mimi sina uhakika kama hii Singida ina changamoto ya miti, kwa sababu tuko mjini hatuna misitu, lakini bado tunaweza kupata milango ambayo iko bora kabisa kukidhi standards za shule za sekondari. Lakini jambo la pili ninalotaka kuambia hapa ni ule usimamizi sasa makini kabisa wa wewe mwenye mradi wa kwanza, mkuu wa shule. Yaani muda wote wakati mradi unatekelezwa, wewe utakuwa mtu wa kwanza kufika na at least utakuwa mtu wa mwisho kabisa kufika wakati mafundi wale wanakuaga kwamba bwana, leo ndo tumemaliza kazi ya siku. Yaani uumie na ule mradi ule na ukimbizane nao. Na muda wote wakati unatekeleza mradi, manake kutakuwa na constant communication kutoka katika mamlaka tofauti tofauti, basi wewe unapatikana. Kwa sababu miradi tunasimamia watu wengi kwa nafasi tofauti tofauti. Kwa kila mmoja awe aware na hilo, kwa sababu yeye ndio msimamizi wa kwanza na tunataka umakini uwepo. Lakini la tatu, zile kamati zetu zile, mradi tunatekeleza kwa force account, kwa hiyo kuna kamati zile tatu zinajulikana: kamati ya ujenzi, kamati ya mapokezi na kamati ya nini, ya manunuzi. Zile kamati mziwezeshe ziweze kufanya kazi yake. Wale wa mapokezi, mnajua vifaa vikija pale kuna fomu wanatakiwa wajaze, wahakikishe kwamba hivyo vitu vimeletwa kwa idadi ambayo imeelezewa na kwa ubora ule, na kuna fomu wanatakiwa wasaini pale. Sasa tuhakikishe kwamba hizo fomu wale wanaopokea wanasaini kama inavyotakiwa na wanaweka na mawasiliano yao pale. Yaani sija akapokea mtu vifaa mtu mmoja ama watu wawili, alafu wengine hawajui, ikija ikionekana kuna upungufu kule, alafu watu wanaanza kuja kutupia na mpira, ah, mimi sikuwepo wakati mzigo umekuja. Na wale watu